Tunduma, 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 karibu Tunduma. Upendo ume
Sabrina, nini?
Ame, Kitu gani tena?
Uangalie. Sikuzania walai.
Dada, tulia basi. Mume wangu atasikia. Subiri kwanza aondoke, au unataka umwamshe dadangu?
Akiamka mimi najali sasa. Tena natamani aamke akuone malaya wako wewe. Nini cha nakupa unakosa wewe? Tena angejua mtu mwenye unachiti naye ni shemeji yako. Kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini unamfanyia hivyo mume wako? Uliziki na kipi? Bwana ungeenda uchiti na mtu mwingine, sio na shemeji yako. Hapa tumesha tu baba. Ningekuwa sio ndugu yako kabisa wewe ungenifanya nini? Sabrina, unakosa nini wewe Sabrina? Au mimi makosa kuja kwako?
Taratibu basi.
Yaani mtu akikuangalia haufanani kabisa na wewe unayafanya. Unatoka na shemeji yako.
Samahani babu, kunaenda wapi?
Yaani hata sielewi naenda wapi. Yaani ninachokitaka mimi hapa nitokezee tu barabara kubwa.
Ah, sasa hapa utarudi na njia ulikotoka.
Mwakata. Mzee uno we. Na mzee ngomla mwata kweo. Eh. Da.
Bwana, hii Mwakata hii umenichanganya kidogo.
Ah, Mwakata.
Eh.
We mgeni?
Eh.
Ndio maana nimefika hapa nikasema Mwakata, alafu unaniangalia tu. Wenye mwanga na wandali. Hapa lazima wapate. Wenye mwanga wasema mwalala uli. Pole ni nchito. Yaani maana yake wao ni wenye mwanga chimbuko la hapa. Karibu bwana.
Eh, sawa. Sasa bwana. Nimeshatembea sana.
Umetembea sana?
Sana. Nimechoka. Kuna mabinti nimekutana nao hapo. Wakanielekeza njia kwamba nataka nikutane na barabara ambayo kunapita vile vibajaji vile. Unajua mimi nakumbuka nilishukia sehemu moja hivi wanaita kwa Mpemba.
Sio kwa Mpemba, ni Mpemba. Mpemba.
Mpemba.
Mpemba Tunduma.
Ah, kuna ile stendi kubwa kubwa hivi. Mabasi yanaingia bana.
Ah, penyewe ndo naelekea hivi.
Ndo nilishukia huko sasa mimi ndo. Kwa ndo unaelekea huko?
Mimi naelekea, twende basi kama unaelekea hivi hivi au
bora twende huko maana nishatembea nimechoka.
Mazingira.
Kwa kumbe nilikuwa nakaribia tu hapo.
Ni hapo mbele tu hapo.
Ah, unajua unaweza ukasema mbele alafu Alafu ukashangaa ni masafa.
karibu tu. Karibu twende ni Kwanza wewe umetoka wapi?
Sawa. Mimi? Mimi nimetokea Zanzibar.
Zanzibar. Aha.
Zanzibar.
Mbona nao sio narukia kwenye maji kule mara nini?
Ndo huko pale panaitwa Forodhani.
Ehe, dogo, shida nini?
Shida blaza, jana usiku nilikuwa nimelala. Nilikuta na chapwa fimbo na sielewi mtu ambaye alikuwa ananichapa. Ila kwangu imekuwa tatizo kubwa sana. Na sielewi si nifanyeje blaza. Si nifanyeje.
Unajua mdogo wangu, labda nikueleze kitu kimoja. Siwezi kunyoka moja kwa moja kukushauri ikiwa sijajua shida ni nini. Na kwa jinsi ulivyonielekeza, yani haiwezekani wewe upigwe tu pasipo sababu. Unajua hapa kwenye hili swala unalonielekeza ni kubwa sana na sio dogo. Kwa hiyo ukiniambia kwamba umechapwa tu na mtu ambaye haeleweki, haonekani, hii haiji kikawaida. Maanake kuna shida. Mimi ndo nataka uniambie, hebu naomba usinifiche kwenye hili. Nielekeze bana blaza, ipo hivi hivi na hivi. Nielewe kwamba okay, tujue tunaanzia wapi. Si unanielewa?
Ila ni mimi ninavyohisi blaza. Maana mimi nakumbuka niliwahi kumwibia ofisa fulani begi. Chanzo itakuwa ni labda itakuwa ni begi hilo. Mimi ninavyokumbuka, maana tangu nimeiba hilo begi matatizo yamekuwa mengi kwangu. Maana nilikuwa na matatizo mengi kweli. Maana nilikuwa nawaza bora niende tu kwa mganga huyo ambao anasemaga mganga wa ndege, bora niende tu.
Forodhani.
Mm.
Leo nilikutana na Wazanzibar kabisa kwa wanawake.
Eh.
Nilipofika hapa Mwakata nini uelewi?
Sielewi. Unajua hizi salamu tangu nimefika nazisikia sikia sasa zinanichanganya.
Yaani blaza hapa Tunduma hapa.
Wewe utanisaidia sana, utakuwa unanitafsiria tafsiria. Unajua hizi lugha hizi zinachanganya.
Blaza hapa Tunduma hapa kuna makabila mengi sana.
Ah.
Yaani makabila mengi kwa Zanzibar. Ya, afadhali nimekutana na Wazanzibar. Naona tu kwenye video tu mara nini wanarukiana wale.
Eh.
Kwa sababu tunaenda hivi, kama nitakuwa mwenyeji wako.
Hamna shida, nitashukuru sana.
Wala vile vile.
Ah, tashukuru sana yani.
Sasa nikutana na Wazanzibar leo. Brother, karibu Tunduma.
Eh.
Hii ndio Tunduma yenyewe hii.
Eh.
Eh. Nasikia kuna nikupe siri moja.
Asante. Eh.
Kuna Wapemba Pemba wako Kilimanjaro pale.
Ah.
Wa kwenu sio umetoka. Ni huko huko wanasema Zanzibar mo ni huko huko.
Ah, sasa unajua Wapemba ni tofauti kidogo.
Eh. Aha.
Eh, unajua
Kuna Wapemba mbona nasikia kama Wapemba ni wa Zanzibar au sio wenyewe au?
sasa unajua Zanzibar, yani Zanzibar imeunganisha visiwa vingi.
Eh.
Kuna kisiwa kinaitwa Pemba, kuna kisiwa kinaitwa Tumbatu, kuna kisiwa kinaitwa Unguja.
Ah.
Sasa mimi nimetokea Tumbatu. Kwa hiyo kwa mfano kama hiyo unavyosema Wapemba, yani mimi kwa Zanzibar kule wanaita Mtumbatu.
Aha. Eh.
Eh, alafu anatokea Pemba anaitwa Mpemba.
Aha.
Sasa ndio maana mmenichanganya, mnaniambia huku kwa Mpemba.
Wewe kwa Mpemba.
Eh.
Sasa huku ni mji, yani Tunduma, lakini kuna stendi hata Mpemba.
Ah. Sawa sawa. Halo.
Basi kwa nini amesema kwa Mpemba?
Eh, mimi nikajua kwa Mpemba. Yani.
Hii njia ndogo, ngoja mimi nitangulie.
Sawa sawa.
Twenzao.
Ah, sawa.
Karibu Tunduma ukiwa mzima.
Twenzao ndo twenzetu eh? Tunaanza kuelewa lugha.
Yaani hapa makabila.
Amanyine gitu kalimu msalunu lulimi mali zetu zipo kwenye biashara na lugha.
Unajua Gidi, una matukio mengi sana na umri wako huo kweli ushaanza kuwajua na waganga. Anyway, acha nikutane na Bro Devi, nitajua jinsi gani ya kukusaidia. Umenielewa mdogo wangu?
Okay, sawa Diki, nimekuelewa. Ila nitafurahi sana Diki kunisaidia kwa hili tatizo langu. Nitafurahi sana.
Basi sawa, mimi nadhani nisipoteze muda sana, mimi naondoka.
Sawa.
Okay, basi sawa, mimi ngoja nikuache.
Vipi nikusindikize?
Hamna, hata usijali. Tuko pamoja. Nitakuja kuona muda mwingine.
Haya, poa.
Tunduma ukiwa mzima, izaga mwaya izaga mwise kumpaka. Karibuni jamani, karibuni nje mpakani.
Niambie.
Sawa.
Uko poa?
Nipo vizuri.
Sio mimi natoka.
Hivi yani.
Naenda ofisini.
Ofisini kufanya nini sasa?
Jamani. Mume wangu, sio nilifungulia biashara. Naenda kazini, kuna mzigo unaingia, nataka nikapokee.
Ina maana huo mzigo huo usipokuwepo hauwezi kushuka. Yaani kwamba ndio umekuwa Roda au ndio umekuwa nani? Hakuna mtu mwingine pale pale dukani.
Mume wangu, ulinifungulia biashara nifanye kazi. Hebu acha basi nifanye kazi.
Tunduma, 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 karibu Tunduma ukiwa mzima. Isaga mwaya, isaga mwese kumpaka. Karibuni jamani.
Njoo msichana kwambie kitu. Haya wewe utembea na bwana za watu kulikoni? Wanaume wote mtaani umewakosa ukaona tafute dereva wangu mimi. Je, nimemtoa wapi yule? Hmm? Hicho kitu kuwasha gari mpaka ukatembea na bwana za watu. Kimekuwasha nini? Eti wajimtembeza muda wote. Eh? Mwanamke sio kosa haya. Mwana Isaya mkubwa wewe. Ah! Wewe umeshinda tabia udugu wangu.
Kwanza umetoka huko hai hai.
Kwa bwana yupi labda? Hebu tumuone mwanamume mwenyewe. Maana naona unajimaliza sana.
Maana wewe mwenyewe nikatoka kwenye kazi za kuajiriwa, ukasema nakufungulia biashara na ukanipa misingi yote ya biashara. Mungu niache.
Hapana. Lengo lilikuwa ni kufungulia biashara ili uweze kumanage muda wako pamoja na mambo yako mengine ya nyumbani. Mimi nahitaji kuwa karibu na wewe, ndio maana nikahitaji uwe na kazi ya kuweza kujipangia, usipangiwe. Sasa leo hii naona umebezi sana kwenye kazi, umeacha mambo ya familia.
Na kwako ni na mimi. Huo muda mahusiano mimi. Mlango hapo leo umeamua kushinda nyumbani. Shinda nyumbani, mimi nikienda na kukuta sitachelewa kurudi. Yaani kikubwa tu nikafanye kazi. Mume wangu, upo nyumbani, leo umeamua kupumzike, acha mimi nikafanye.
Yaani mimi naongea wewe.
Baadaye mume wangu.
Shikolomage. Yaani mtu unajaribu kutafuta muda ukae na familia, yeye anatafuta muda wa kutafuta hela. Hizo hela unampelekea nani? Sisi ndio tunawezesha nini? Lakini bado mtu yuko busy. Mbona mzee alisema kuwa wanawake wanaojishughulisha ni changamoto. Usipowawezesha tatizo, ukiwawezesha tatizo. Maana kazi kazi. Ukiona tu baba na mimi kama mwanamke tena hapo wanaanza makelele. Sasa namna hii kweli unashinda peke yako hapa nyumbani? Haya bwana.
Maana naona unajimaliza sana. Nikikujibu mimi utaona kama najipakulia minyama. Dada, dada, hem, njoo mara moja.
Kulikoni tena? Niko ndo nilikuwa najiandaa hivi natoka. Nini tena?
Mwangalie msichana yule.
Anafanya?
Eti mimi natembea na bwana wake.
Bwanake?
Ndio.
Bwanake gani sasa?
Muone. Ngoja nikuonyeshe.
Si kaka huyu?
Ndio.
Hadi kaka.
Si ndo na mimi namshangaa. Ametoka huko mbali huko, eti natembea na bwana wake.
Ha, ila wewe dada.
Fikirie basi. Hebu kuja na stara kwa nyumba za watu, uliza.
Dada huyu ni kaka yetu. Anaitwa Nasibu. Asante kwa kupata wifi.
Na sio wifi tu, wifi mpya. Karibu.
Karibu sana. Yule kaka yenu.
Kitovu cha biashara, mpaka wa amani, Tanzania na Zambia. Wandali Wanyakyusa, Wasafwa tumekaa hadi Wapemba, Wazanzibar.